Master J huyu ni legend wa muziki wa Bongo Flava hapa TZ, na ukweli ni kwamba Master amewatoa wasanii wengi sana, ameweka kwenye ramani ya game ya muziki, na hata sasa hivi tunaona wanafanya vizuri sana kwenye game. Sasa sio kitu kidogo Master J anaposimama na kumzungumzia msanii kwa uzuri. It's like ana appreciate kile kitu ambacho anafanya. Rosa Ree amebarikiwa na baraka kutoka kwa Master J, na Rosa ameonekana yuko excited sana baada ya kupata baraka kutoka kwa Master J. Ameshare post kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha ile love ambayo Master alikuwa amemwonyesha Rosa Ree. Na ukweli ni kwamba Rosa Ree ni msanii sasa hivi mkubwa sana anatajwa Tanzania. Of course ni female rapper. Huyu ametajwa kwa namna nyingine. Tunaona wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kama vile Vanessa Mdee, tunamuona Nandy sasa hivi na wasanii wengine ambao wanajitahidi kulipeleka game ya Bongo Flava kwa upande wa wanawake kwenye dunia. Sasa Rosa anatajwa kwa aina yake kwa sababu ya aina ya muziki ambao anafanya. Ni rapper wa kike wachache sana tunaona Tanzania ambao wanakaa kwenye ramani. So Master anamtabiria makubwa, na kwa sababu ya uwezo wake anaweza kupiga hatua zaidi. Rosa akashare kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika OMG kwa maana ya oh my god, alafu akaweka emoji za kulia, furaha iliyopitiliza namna ambavyo anajaribu kuelezea hiyo emoji. Akaandika, when a legend recognize your work, I'm humbled. Master J TZ, bless up one time kwa all champions, link on bio. Na unafahamu pia Rosa ametoa ngoma yake inaitwa Champion, yupo na Ruby. So hiki ndo kitu ambacho amekiandika baada ya kukutana na Master J, na akaelezea furaha yake namna ambavyo bwanadada amefurahi. Kwa hiyo kwa baraka hizo za Master J inawezekana kabisa na yeye ameona kitu cha tofauti, tukamwona Rosa Ree kwenye maeneo mengine makubwa zaidi ya kimuziki baada ya muda kadhaa, baada ya muda fulani hapo mbele. Vile vile kwenye hiyo ngoma ya Champions ya kwake Rosa Ree aliyomshirikisha Ruby, Rosa amekuwa akiposti mastaa mbalimbali au watu ambao wamekuwa na nafasi sana kwenye jamii kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amefanya hivyo kabla na wakati ambao ametoa hiyo ngoma. Moja kati ya watu ambao amewagusa ni pamoja na Riyama Ali, mwigizaji maarufu nchini, na Riyama amekuwa na, of course, ni kivutio cha watu wengi kutokana na aina pia ya uigizaji wake. Sasa Rosa Ree licha ya kuwaposti mastaa wengine au malegend wengine kama Bi Kidude, alimposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimuelezea kama ni champion, lakini pia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa ameshare pia kipande cha, of course ameshare pia posti ambapo ameposti picha ya Riyama Ali na akaandika, my dada Riyama Ali ni mchapakazi na ni dada. Mama ni mtu anayependa watu sana, moja kati ya maactress wakali tunaweza kujivunia kuwa nao hapa Tanzania ni yeye. So then akamhashtag na akaandika champion. Riyama naye akajibu kutokana na heshima ambayo ameipata kutoka kwa Rosa Ree, akamwambia asante sana mdogo wangu kwa kutambua uwepo wangu na ninachokifanya katika tasnia yetu ya uigizaji. Tulipokutana kwa mara ya kwanza ilikuwa kama watu tunaojuana miaka mingi iliyopita. Wewe ni mcheshi sana na una tabia njema. So Riyama naye akamwelezea kwa ukubwa wake, baadaye Rosa akamshukuru. So hiko ndo kitu ambacho kipo kwa Rosa Ree. Wewe una mtazamo gani kwa ukali wake wa ngoma na namna ambavyo amekuwa akifanya? Unaweza ukatuandikia kupitia Instagram ni Simulizi na Sauti, YouTube channel ni Simulizi na Sauti. Usisahau pia kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja.